J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024.
Young Africans msimu uliopita kwenye ligi aliyofunga bao la kusababisha Azam kushinda mabao 2-1, lakini kwenye ngao alianza na mguu mzuri ya kufunga na akaenda kukata viuno kule, lakini mambo yakawa sio mazuri. Unadhani Feisal anachokifanya ni sawa kwenye upande wa kuwakera mashabiki na wanachama wa Young Africans ukiacha ndani ya pitch?
Kwa sababu unajua Feisal bato yake yeye na Dar es Salaam Young Africans ameshinda. Kwa sababu bato ya kwanza ilikuwa ni kutoka Yanga kwenda klabu nyingine, kaweza. Bato ya pili ilikuwa waliamini mtu akishaondoka Yanga na nyota yake imekwisha, kafaulu. Unaona bwana? Unafikiri kafaulu, umeiona hiyo bato? Mpaka leo hii anafanya tena, amekuwa na kiwango bora kuliko hata alivyokuwa Yanga. Nyota ya nafasi ya tatu kukutana na mwajiri wako wa zamani. Nini unafanya? Ameweza kuwafunga katika mechi ambayo Azam alipata ushindi wa goli 2-1, yeye akafunga goli la ushindi. Na juzi pia akafunga goli lake la pili. Kwa hiyo naweza kusema katika michezo minne aliyocheza dhidi ya Yanga, minne yes, amefunga magoli mawili. Kuna wastani mzuri tu. Kwa hiyo bato baina yeye na Yanga kwamba Feisal ameimudu vizuri tu. Isipokuwa ni bato inapokuja kati ya Yanga na Feisal na Azam FC. Yaani sabato ya kitimu sasa ile. Yaani mafanikio sasa ya kitimu ndipo Azam FC inapomwangusha Feisal. Sababu hata juzi alifanya vile kwa sababu mashabiki wa Yanga ndio wanaanza kumzomea. Na hata dhiaka kubwa kwenye mitandao ya kijamii Yanga anavyomfunga Azam, haidhi yake Azam wala mdhi yake za kazi. Aliyepata tabu ni Feisal. Kwa hiyo ni binadamu. Kwa yeye anapofanya vizuri dhidi yako yeye, nini naye afanye? Naye kukurudishia dhiaka tu. Sasa isipokuwa sasa dhiaka zake zinashindwa kudumu kwa sababu klabu yake sasa ndio inafanyaje? Inamwangusha. Kuna wakati atakiwa klabu nao icheze kwa ajili ya mtu fulani. Yaani kwamba bwana ushindi huu sasa ndio tumpe Feisal. Ile inawezekana. Ndio maana hata Ulaya tuko tunaona Real Madrid walikuwa wanapambana kuchukua Champions League kwa sababu ya Cristiano Ronaldo tu. Barcelona wanapambana kwa ajili ya kuchukua Champions League kwa sababu ya Messi tu. Argentina hapa huko kiasi wachezaji wao wanasema wanapambana kwa sababu ya kumpa ubingwa kapteni wao tu Lionel Messi. Na kweli wamempa makombe mangapi? Matatu. Copa America 2 na World Cup 1. Kwa sababu gani? Wanaona bato yake na Cristiano Ronaldo, bato yake na dunia, kwamba dunia inaamini ili uwe ile mbora duniani lazima uchukue World Cup. Kwa hiyo wameamua kujitoa wachezaji kwa ajili ya kumpa furaha kapteni wao. Kwa hiyo wakati mwingine sasa kiwa Azam hizi dhiaka anazopitia Feisal, watakiwa sasa wao kama wachezaji, kama benchi la ufundi, timu, waseme sasa kwanza sasa hivi tu stop sasa, tupambane kwa ajili ya Feisal. Sababu Fei tumemtoa Yanga, Yanga ambayo ni mabingwa kila mwaka, si ndio? Tumemtoa Yanga akiwa ana rekodi nzuri. Mashallah, kaja huko Azam rekodi zake zizi kaziongeza ubora zaidi. Umefaulu kwa hapo Azam kumfanya kwamba acheze mpira katika mazingira mazuri na kucheza soka ambalo si kuliona katika misimu ambayo ya nyuma kabla hajakuja Azam, si ndio? Kwa sababu kilichobaki ni kumshindisha bato la kimaendeleo, la kimafanikio sasa, kwamba yani watu waone sasa kwamba alikuwa sahihi kutoka Yanga kwenda Azam. Sawa mzuri? Na ile tayari mauno yake yale sasa, ukiona kama mfano ile clip ile ingekuwa ndio matokeo baki vile vile, sasa hivi ingekuwa ni gumzo. Sio bwana? Ingekuwa nini? Lakini yamekuwa sio gumzo sababu matokeo yamekuwa mabaya kwa upande wa timu yake. Yes.
Tumzungumzie anaitwa Leon Iteba nafikiri kutokea kule, amesajiliwa na Simba, anakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Ayub. Lakini ukiangalia rekodi za Leon, amefunga goli 1 assist 8 kwenye michezo 16 akiwa amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili na mabingwa hawa wa Algeria USM Alger. Unazungumzaje usajili huo?
Siwezi kusema ni usajili mzuri kwa sababu sikuwahi kumuona mchezaji, ila nilimsikia. Na mpaka kutoka alipotoka, sababu Mwanzo tulisikia Yanga ndio alikuwa anamhitaji. Yanga ndio husishwa naye katika dirisha dogo. Sikosei, Yanga alihusishwa naye katika dirisha dogo. Lakini kwa bahati mbaya Yanga ikashindikana kwa sababu mchezaji alikwenda wapi? USM Alger. Kwa hiyo mpaka anafika kwenye level ya kufika USM Alger kwenye falme za Kiarabu hakuwa mchezaji mbaya. Lakini sasa kwa bahati mbaya amekwenda kule hakuwa na wakati mzuri. Ndio maana hata klabu yake nasikia imeweza kumuuza, sijui sikosei kama kumuuza ama kuachana naye. Na nina mashaka mimi siamini kwenye kuuzwa. Na mimi nadhani saa nyingine kuna makubaliano ya pande zote mbili. Yaani inawezekana.
Amemuuza dola 200,000.
Inaweza kazungumza tu, lakini nina mashaka, nina hakika yani itakuwa ni mazungumzo ya pande zote mbili, watu wamevunja mkataba, ndio tuzungumze free agent huko. Kwa hiyo sisi kwenda kutoa wewe unajua si vile vyetu wewe. Unajua dola 200,000 unaijua wewe.
Milioni 100, milioni 150 na ngapi?
Wewe vile vyetu unavijua vile vyetu wewe unavijua wewe.
Milioni 500.
Ah wewe.
Milioni 500 na something.
Yaani mimi unajua mtu mwingine ambaye akili za mwenzako changanya na za kwako yani. Mimi nina hakika kwa sababu ule mchezaji kwa numbers hiyo ambayo alifanya na wale USM Alger unajua sasa hivi wapo kwenye kutengeneza timu yao. Mimi nina hakika ni makubaliano ya pande zote mbili. Kuna wengine wanasema kwamba walimchukua kwa short term ya miezi 6 tu. Alafu kipengele cha ukiridhishwa wengine wanasema walimsajili kwa dola 300,000 kumtoa kule mpaka kwenda pale. Lakini sasa mimi si tuweke kwamba wamemchukua kwa dola 200,000. Kwa hiyo sijawahi kumuona wala sijawahi kumfuatilia. Kwa siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Zaidi niwapongeze tu Simba kwamba kama wamefanya usajili kweli wa kutoa fedha yao mfukoni na kwenda kumchukua mchezaji kama huyu, basi nafikiri watakuwa na jicho lao la ziada wameliona. Wakati mwingine wa numbers haimaanishi kila mwenye namba mbaya anaweza akawa mchezaji mbovu. Wapo wachezaji wazuri wametoka na namba kubwa na ameenda sehemu wameshindwa kufanya. Kwa mfano Fernando Torres katoka Liverpool na numbers kubwa kabisa. Kaenda Chelsea takataka ikawa. Mpaka anapangwa inga kuna wakati. Unafanya mpaka tukamuonea huruma huyo naniliu. Hazard katoka Chelsea na numbers kubwa. Kaenda Real Madrid hamna alichokifanya. Wapo ma players wametoka huko namba zao hawani sio gumzo, hawazungumziwi, lakini wanakuja pale kwenye vilabu wanafanya mambo makubwa. Kwa maana yake haimaanishi, nataka pia na uangalie na ligi yako pia anakuja kucheza mchezaji. Ligi gani? Kafeli katika ligi gani? Au katika ligi gani? Kafeli katika ligi ya Algeria. Angalia ubora wa ligi ya Algeria na ubora wa ligi yetu, utakao utazame vipimo hivyo. Baada hapo ndo doubt. Lakini mwisho siku tunatakiwa tuweke maneno ya akiba pia. Kwa sababu tunaona wachezaji wengi ambao wanakuja katika nchi hii hatuwajui majina yao. Unajua kuwatangazia hapa hapa, yani kwa pende hapa hapa. Balaa kama sasa hivi mfano. Deborah kaja kama ndo mchezaji ambaye alikuwa anadhihakiwa. Lakini katika midomo ya mashabiki wa Simba, mchezaji ambaye pekee mpaka sasa hivi wamempitisha mpaka sasa hivi ambaye ni mtaalamu ni Deborah.
Fernandez Mavambo.
Yaani mpaka sasa hivi ndo Deborah kasuza nyoyo za nani mashabiki wa mpaka sasa hivi. Hamna yoyote. Lakini waliozungumza kiukubwa kina wale Hawa sijui sio akajafa Joshua alizungumza kwa ukubwa sana.
Joshua. Steka la kwa.
Lakini mwisho wa siku huyu ambaye alikuja kama tukifungashio Deborah ndio kaja kuwa shujaa mpaka sasa hivi wa Simba Sports Club. Kwa maana yake unaweza kuona namba si mechi 19 goli moja. Akaja hapa ikawa ni tofauti. Shema mzuri bwana eh? Ikawa ni tofauti. Sababu hata Mayele wa Yanga ni sawa na Mayele wa Sivita. Ni sawa. Mimi katika usajili ambao ni nionaga Yanga ni miausho ni usajili wa Mayele. Sababu wakati ule Yanga alimchukua Makambo chef. Anarudisha Makambo, he is back. Makambo anarudi. Akili za wana Yanga wote na watu wote nchi hiyo ilikuwa na mwazia Makambo yule aliondoka.
Kwa jazi.
Ehe. Wakamsahau Fiston Kalala nani? Lakini mwisho wa siku Makambo anakaa ubao kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele. Ikafika pindi ukiona listi Makambo kaanza Mayele nje, unakasirika. Huyu Makambo wa nini tena? Ushafahamu vizuri? Kwa football upo namna, football hiyo ina nyakati zake. Na sio kila nyakati unaweza zikawa mbaya au zikawa nzuri. Kwa nyakati unaweza zikawa mbaya, kwa nyakati zikawa nzuri. Kwa hiyo unajua Lionel Ntebe anakuja hapa ndio akatana Lionel Messi kaka. Sio Ntebe tena. Ndio football hiyo.
Sawa, bwana Mo, shukrani.
Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.